Naam, tunaendelea katika mwendelezo wa sayansi ya nguvu za kiume kwamba baada ya kuwa damu inakuwa ina flow vizuri kwa maumbile ya mwanaume, utawezaje kumudu tendo la jimai zaidi? Hiyo ni kutokana na mishipa ya ateri kuendelea kuingiza damu, mishipa ya veni inasinyaa kuepuka kwa absorb damu kupeleka mbalimbali sehemu za mwili. Hapo utakuwa ni mwenye kumudu kufanya tendo la ndoa vizuri bila tatizo lolote lile. Kitu kingine kinachosababisha ili uweze kumasta, inatakiwa mfumo wa tumbo la chango uwe vizuri, yani tumbo la ngiri. Naelezeaga sana. Lazima mfumo wa homoni ya mwanaume testosterone hormone iwe iko vizuri. Lazima usiwe na mawazo, usiwe na stress. Lazima uwe unapata utulivu wa kupata usingizi. Usingizi ni moja ya tatizo la kuondoa hamu ya tendo la ndoa. Ndio maana dereva daladala, siwaongee mabaya, naombea heri, wamekuwa kwa sababu wamekuwa ni wenye kuja ofisini watu wengi. Dereva daladala mathalani, unaamka saa 10 unalala saa 6. Wewe utakula dawa za nguvu za kiume kibao bila kujua anayekutibia, bila kukuhoji na kujua tatizo lako ni nini. So tayari usingizi ni moja katika vitu vinavyosababisha kuondoa hamu ya tendo la ndoa. Pata muda wa kutulia vizuri. Mtu nakuta na ana riziki, anapata muda wa kutulia, lakini kumbe ana changamoto, tumbo na unguruma, nyonga zinauma, korodani zinauma, maumbile na nyoyo yanakuwa kama ya mtoto mdogo, anapata choo kama lendalenda, anapata choo kama vyambuzi. Homoni pia haiko vizuri, kwa sababu homoni ya testosterone ikishuka, maana hata ile activation ya hisia inashuka, kwamba unaweza kumuona mama njiani. Si tuna mapungufu yetu, Allah nisamehe pale ninapokosea, kwa sababu sisi mwanamume unaweza kumuona mwanamke tunapita, mashallah, ukajikuta mwili unaamka. Allah tuepushe tusiwe ni wenye kuwa tunatamani tunatazama wanawake wa kina dada. Ni changamoto za mitihani katika mazingira tunayoishi, ila ndiyo ilivyo kwa mwanamume aliye rijali. Ndio maana takiwa tuoe wake wawili, watatu hadi wanne kwenye uwezo. Alhamdulillah, mimi na wake wawili, alhamdulillah. Allah nizidishie na nitunze wake zangu, alhamdulillah, na nijalie riziki zaidi niweze kuongeza zaidi. Napenda, hakuna raha kama tendo la jimai, tendo la ndoa. Alhamdulillah, ni moja katika neema sana. Kwa sasa unapokuwa unashindwa kufanya tendo la ndoa, usikimbilie kunywa dawa za nguvu za kiume. Muulize kwanza huyu anayekuuzia, hebu aongee na wewe kwanza, akugundue kisaikolojia kwamba wewe una tatizo gani. Unakuta mtu mwingine hana tatizo la ngiri, hana wala tatizo la homoni. Mtu mwingine amepata changamoto ya kimaisha. Mimi nakutana watu wengi, mtu anakuja ofisini ananiambia, "Balagoma, sasa hivi siwezi kabisa, riziki ninayo, matunda yamejaa kwenye friji." Kumbe amepata changamoto la kiuchumi, alikuwa na miradi yake imepata changamoto. Huyu nitakiwa mkanseli. Kwa mtu amefika shule ataelewa, kwa atamguide, atamkanseli, baadaye atarudi. Ila kuna mwingine yuko vizuri, utakuta anakuambia mimi maumbile ananyoa anakuwa kama ya mtoto, mimi korodani zinauma, nikiingiza tu dakika 2 ni nyingi, dakika 1 ni nimeachia, yani nimefika mwisho, nimemwaga. Au mwenza kinichezea tia na mwaga tayari. Hiyo ni changamoto la tumbo la chango sana, ndio yenye tabia hiyo. Mwanaume mwingine fika hatua hata mwenzake anaogopa asimshike maumbile yake, so akimgusa tu tayari hapo hapo anaachia. Kumbe tendo la jimaa ni starehe ya kuandaana, kuchezeana mpaka mnapofikia katika kazi yenyewe. Kwa Dr. Balagoma nifuatilie na kutibia kwa dawa ya Ngiri Cure. Hii hapa inaondoa hali ya maumbile ya mwanaume kuwa madogo, kunywea, kukosa hamu ya tendo la jimaa, tumbo kunguruma, korodani kuuma, kupata choo kama vyambuzi, malendalenda, nyonga zinauma, kiuno kinauma, mshipo navuta, mtu mwingine kutembea shida. Pata dawa hii. Pia kuna safisha. Hii ni kwa ajili ya kusafisha mishipa ya mwanaume, kuondoa cholesterol kwa mishipa ya uzazi wa mwanaume. Kuna dawa inaitwa Power Max, alhamdulillah, kwa ajili ya kutengeneza homoni ya mwanaume vizuri. Hizi usiwe na hofu kazania kwamba na kudanganya. Wallahi namwapia Allah, nifate takutumia voice za watu wanavyonitumia wakisema sasa hivi naweza kwenda mara tatu. Sasa hivi mke wangu anasema hapana, tafuta mke wa pili. Mtu alikuwa amehangaika sana, ananiambia alhamdulillah, maumbile yameongezeka. Kumbe ulikuwa unatafuta dawa za kukuza maumbile yako, kumbe tatizo ni ngiri inanywea, mshipa wa ngiri unapoteza maumbile ya mwanaume na utashindwa kufanya kabisa, mke atakukimbia. Siombee hilo, usikimbilie kunywa dawa za nguvu za kiume. Unapokutana na dokta, tabibu yoyote, akuhoji kwanza kuelewa anakutibia nini.
Kama ambavyo mimi nimekuwa nikiwatibia. Kuna mtu nimemtibia ametoka Kigoma kwetu, ametoka Kibondo, ameenda Lindi, ameenda wapi katika kukuza maumbile. Nimemtibia kwa dawa ya tezi dume, nimemtibia kwa dawa ya ngiri na homoni. Ameniunganisha na watu hadi wa Njombe huko Iringa. Leo wakati anaona mtandao anasema nimetumia dawa nyingi hadi naona watu wa mtandaoni kama vile matapeli. Nikamwambia hapana. Nikaongea naye vizuri, alhamdulillah akaja ofisini mtu mzima. Mpaka leo amekuwa akiniunganisha na watu, anafurahia na maumbile amekuwa. Madam sijamtaja ni fulani ni nani, lakini alhamdulillah nakwambia yale ambayo unayoyafanya na matokeo yanayotokea na mafanikio yake. Karibu sana Dr. Balagoma, kituo Kariakoo, karibu na makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani hapa. Namba za simu 0694 029277. Karibu sana.